Ambayo tunajua kadri na siku zinavyozidi kusogea mtatuambia vyenyu viingilio na utaratibu mwingine.
Bana, tarehe 27 kama alivyozungumza awali, Mafia Boxing Promotion tunakuja tena na msimu wa 6 wa Knockout ya Mama. Knockout ya Mama mwezi hii wa 9 tarehe 27 unakwenda kufanyika jambo moja kubwa sana, kubwa mno. Watu wajiandae, watu wakae mkao wa kula brother. Mafia Boxing hatuna jambo dogo. Kwa hiyo mwezi wa 9, mwezi wa tarehe 27, chukua hiyo tarehe mapema kabisa, jiandae. Vijana wanakwenda kupanda katika ring pamoja na mikanda. Vijana Mafia Boxing na vijana kutoka nje ya Mafia Boxing kama kawaida wanakwenda kutetea bendera yetu ya Tanzania, wanakwenda kuipeperusha bendera yetu ya Tanzania, wanakwenda kulipa heshima taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 9, wapenzi, wadau wa masumbwi kwa ujumla wake ambao mko ndani ya nchi ya Tanzania na ambao mko nje ya nchi ya Tanzania, tarehe 27 mwezi wa 9 kwenda kuwaka brother.
Neno la mwisho, nyie kama Mafia sasa, hii kwenda kwa Taifa Stars ambao wana jambo lao, na tumeona jana mama ametoa milioni 200. Tuna mchezo dhidi ya Morocco wa robo finali kesho Ijumaa saa 2 usiku Benjamin Mkapa.
Kwanza timu nzima Mafia Boxing Promotion itakuwepo Taifa. Lazima ufahamu. Kesho timu nzima Mafia Boxing Promotion itakuwepo Taifa kama tulivyokuwepo mara ya kwanza katika game iliyopita. Kwa hiyo tuna utaratibu huo katika game zote za Taifa Stars. Mafia Boxing Promotion ni moja ya mdau mkubwa wa hamasa vile vile. Kwa hiyo tutakuwepo Taifa kesho kuisupport timu yetu ya taifa. Tuna hakika kabisa kwa support tutakayoionyesha katika uwanja, na hili pia ni wajaribu kuwakumbusha na kuwahimiza Watanzania wapenzi wa soka waje uwanjani kwa wingi sana. Tuujaze uwanja kuwapa support na nguvu vijana hawa. Support yetu, wingi wetu katika uwanja unakwenda kupelekea ile morali, nguvu ya wachezaji kuweza kufanya vizuri zaidi. Mchezaji akiwa peke yake anapata upweke fulani hivi, lakini akipata washabiki, vibe likawa la kutosha, brother Morocco achomoi. Na nina hakika Morocco hatoki. Kwa hiyo tuje kwa wingi jamani, tuwasupport timu yetu, tusupport ya Taifa Stars ili iweze kupata ushindi katika hatua hii ya kuelekea. Kwa hiyo tukishinda kesho tunakata nusu finali inakuja. Kwa hiyo robo finali Morocco hachomoi.
Kiasi gani kumtengeneza bondia kuwa bingwa wa dunia kama ambavyo tunaona kina Devonta kwenye daraja la wenzetu waliotutangulia, lakini sisi huku ni gharama kubwa kiasi gani kumtengeneza bondia wa daraja la kidunia?
Kikweli bana, jambo lolote ambalo umeliwekea malengo, lazima utatumia vitu vingi sana kuhakikisha kwamba unafikia katika malengo ambayo umejiwekea. Kumwandaa mtu kutoka zero mpaka leo nakuja kuwa mtu, brother, ni vitu vingi sana lazima upitie. Ukiachilia pesa peke yake haitoshi. Pesa peke yake haitoshi. Kuna vitu vingi lazima utapitia. Kwa hiyo na si kama labda vitu hivi haviwezekani, no, vinawezekana. Kwani amewezaje kupata kuwa bingwa WBC Africa? Amewezaje mpaka ashindwe labda kuja kuwa mtu fulani juu ya hapo? Inawezekana. Ni commitment ambayo umejiwekea kupita katika njia ambazo umeziwekea kuhakikisha kwamba unakwenda kufikia malengo ambayo umejiwekea. Vijana hawa sisi tuko nao kambini, wanalala kambini brother, kambini pale wanakula kambini. Vijana hawa kila mwisho wa mwezi wanapata mshahara, kuna bonus ambazo wanapata kila baada ya fight. Vijana hawa tayari wengine tunajaribu kuwaweka karibu, kuwatatulia baadhi ya changamoto ndogo ndogo. Leo kuna mabondia wana viwanja tayari na wengine tayari wanaanza kujenga. Ukimweka bondia katika hali kama hiyo na akaambia kwamba na wewe kuna sehemu unatakiwa ufike, haya mengine madogo madogo haya tunaanza kuyatatua mapema kabisa. Usije ukakaa akili yako ukaifikiria kwamba nitapata wapi kiwanja mimi, nitaishije, sina usafiri nini. Mafia imekupa usafiri, imekupa kiwanja. Usifikirie kiwanja hivi sasa, fikiria ufikie level fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingi lazima upitie, kutafuta walimu ambao kutoka sehemu mbalimbali vile vile, watoe waje hapa, Watu wa psychology waje wazungumze na. Kwa hiyo kuna vitu vingi brother ambavyo unapitia kuhakikisha kwamba bondia huyu anafika katika level ambayo una. Kwa hiyo kila kitu kinaandaliwa, ni maandalizi mazuri ambayo tumeyaweka kwa vijana wetu na commitment ambayo tulikuwa nayo kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafika katika malengo ambayo tumeyaweka. Kwa hiyo haikuja tu kwa bahati mbaya labda eti kwa nini leo Ibrahim Mafia amekuwa bingwa wa WBC Africa. Haikuja tu kwa bahati mbaya brother, ni maandalizi, tumeinvest pale na leo imewezekana. Wangapi hawana ubingwa huo? Wengi. Kwa nini yeye? Kwa nini? Yes, kwa nini yeye? Salmin Kasim Mizinga, kijana hatari sana huyu hapa anakuja anapanda naye. Frank Shagembe kaanza zero kabisa brother, kaja pale atakurusha ngumi ya juu. Sasa hivi anaonekana ni bondia tishio sana. Kwa hiyo kila kitu ni kukiekea malengo, jinsi gani nitafika pale, ukiweka utaratibu mzuri, ukatumia pesa, ukatumia watu kwenye ushauri, ukatumia vitu vingi sana, jinsi gani kuishi nao vijana ndani, kuandaa kisaikolojia ili kuhakikisha kwamba huyu anakuwa bondia mzuri na baadaye anakuja kukupa kitu ambacho wewe unakitaka. Kwa hiyo brother, everything is possible. Everything is possible. Hakuna jambo zito pale ambapo unalipangia utaratibu mzuri. Kwa hiyo Mafia Boxing Promotion utaratibu wetu ni mzuri mno kuhakikisha vijana hawa wanakuja kuwa mabingwa wa dunia. Na yanawezekana yote brother, yanawezekana. Tunaenda huko. Tuombe uhai, tutafika inshallah. Kwenda kufanyika tarehe 27 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tutakuja kuwaambieni inafanyika sehemu gani, nani atapanda ulingoni, nini kinakwenda kutokea. Kwa hiyo watu wawe tayari tarehe 27 ya mwezi huu wa 9, mwendelezo wa Knockout ya Mama msimu wa 6 unakwenda kufanyika kama kawaida. Sisi bana tuna malengo. Nafikiri nimejaribu kuzungumza siku baada ya siku. Vijana hawa wanatakiwa wafikie malengo, na umeona mpaka sasa hivi maendeleo ambayo yamepatikana au manufaa ambayo yamepatikana kwa vijana. Tayari tuna mkanda wa WBC Africa, tuna mkanda WBO Global, tuna mkanda wa IBF, mikanda mingi sasa hivi inakuja Mafia Boxing Promotion. Ndio vitu ambavyo tulivyokuwa tukifanyia kazi. Tuna focus sana kwenye kuwainua vijana wawe na rekodi nzuri, tupate kuwauza huko nje na wao baadaye waje kufurahikia maisha yao. Kwa hiyo mwendelezo huu upo bwana na hautakoma hata baada ya knockout hizi kumalizika, mwendelezo utakuwa uko pale pale kila baada ya mwezi ama miezi miwili. Mafia Boxing Promotion tayari tunaingia kwenye game kama kawaida.
Nimefuatilia hapa kwa Super Bantamweight katika mabondia 10 barani Afrika, Salmini Kasim Mizinga akiwa nafasi ya pili, namba 1 akiwa ni Filipu kutokea Namibia. Hii inakupeni taswira gani kwenye hizi nafasi bondiani kuwa kwenye top 10, alafu yeye akiwa nafasi ya pili?
Hii bana inatufanya tuweze kukaza buti zaidi, sababu sio kitu rahisi kijana ambaye ametoka naye chini kabisa mpaka leo yupo katika nafasi kama hiyo brother, sio jambo dogo kwamba inaonekana kwamba ni kiasi gani ule uwekezaji wetu unavyoleta matunda. Kwa hiyo inatufanya tukaze buti zaidi kuweza kuyafanya makubwa zaidi, ili na wengine nao ambao hawajafika hapo waweze kufika ambapo mwenzao wamefika, lakini pia wafike zaidi hapo ambapo mwenzao yupo. Kwa hiyo ndio malengo yetu kuwasogeza vijana hawa wafike sehemu ambayo wataonekana na dunia. Kwa hiyo itatufanya tukaze buti zaidi kuweza kuyafanya makubwa zaidi ili kufikia malengo ambayo Mafia Boxing Promotion tumejiwekea wenyewe binafsi.
Pia kwenye banta weight tumemwona yupo hapa Ibrahim Mafia nafasi ya tatu, nafasi ya nne ni Kalolo Amiri. Sasa watu wanajiuliza hii nafasi wanaigombania.
Ndio waone tunaposema mapinduzi ya ngumi tunamaanisha brother. Mafia Boxing Promotion tumekuja na mapinduzi ya ngumi, tunamaanisha hatukuja kufanya mchezo sisi katika hii game, hatukuja kupoteza muda katika hii game. Tumeinvest pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba tunafikia malengo yetu. Kwa hiyo ukiangalia hizi nafasi, vijana hawa siku baada ya siku wanasogea, na maana tayari dunia inakwenda kuwafahamu wa vijana. Sidhani kama kuna mtu alikuwa anafahamu mwanzo, lakini sasa hivi tayari wameingia katika nafasi nzuri kabisa na dunia inaweza kuwafahamu hawa vijana, na ndiyo ambayo tulikuwa tukiyataka kwa vijana wetu. Kwa hiyo na sio hayo, tuwatarajie mengi.